Go unto the host of the Syrians. If they spare, our life is okay. We shall live. And if they kill us, we shall but die. And they arose up in the twilight to go unto the camp of the Syrians. And when they were came to the uttermost part of the camp of the Syrians, behold, there was no man there, for the Lord had made the host of the Syrians to hear the noise of the chariot, the noise of the houses, even the noise of the greatest host. And they said to one another, Lo, the king of Israel have hired against us the king of Egypt and the kings of Egyptians to come upon us. Number 7. Wherefore they arose and fought into the twilight and laid the tents and their horses and their asses, even the camp as it was, and the field for their lives, fled for their lives. And when the leavers came unto the uttermost part of the camp, they went into one tent and did eat and drink, carried thence silver and gold, remained and went and hid it. And they came again, entered into the another tent, and they carried thence also, went and hid it. Number 9. Then they said unto one another, we are not doing well. This day is a day of good news, and we hold our peace. Let us let this. If we tarry till the morning light, some punishment will overtake us. Come that we may go and tell the king and household. So they came and called unto the porter of the city, and they told them, saying, we came to the camp of the Syrians, and behold, there was no man there, neither boys of the men and horse tied, and the horses tied, and the tent as they were. Number 11. And he called the porters, and they told it to the king also. And the king arose in night and said unto his servant, I will show you what the Syrians have done to us. Yani nitawaelezea kile ambacho watesi wetu wametenda. Tonight ninasikia tu Mungu akiniambia it has come to the end. Mahali shida zako zimekufikisha tonight, urakada. Bwana anaenda kufungua njia mpya. Tunaweza inamisha vichwa zetu tushukuru Mungu. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua, tunakuabudu. Tunasema Baba, hakuna mwingine aliye kama wewe. Maana Mungu wewe hutengeneza mapito mahali kunakaa kama hakuna njia. Na kuinua mfalme Yesu ni kwa ajili ya injili mchana wa leo. Watoto hawa wako Mungu wamekusanyika mahali hapa ni kwa ajili ya kusikiza injili yako, ili Bwana wakapate kutiwa moyo na kujengeka upya. Na kuinua ni kwa sababu kila mmoja ako na hitaji aliye naye Bwana. Lakini Mungu natangaza katika jina la Yesu ya kwamba kupitia neno lako Bwana njia zitaenda kufunguka. Kila yeyote aliyekamatia baraka zake na kila yeyote ambayo Bwana amepotosha riziki yake Bwana, naomba kupitia neno akaone neema yako Bwana. Sante ni kwa ajili ya utukufu wako. Naomba Mungu nami ukanitumie tu kama chombo ili Baba nikatangaze injili hii, watu wako wakabarikiwe kwa uweza na nguvu zako. Baba, nimwagie mafuta ya kutosha ili Mungu wa mbinguni napotembea kwa injili ikapata kugusa mioyo za watoto wako. Asante Yesu, asante Mtakatifu, asante Mungu wangu, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Tunaweza shangilia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haijatosha, bado tunaweza shangilia Yesu. Bwana wa majeshi.
Wanangojea siku ya kuzikwa. Jamani, nimekuja kutangaza kwa hii kanisa,
Kila hali unayopitia mchana wa leo haitaleta disaster katika maisha yako. Badala yake sasa unaenda kung'oka hapo.
Mpe Bwana Yesu sadaka nzuri. Hebu uliza jirani yako kama unafili mwambie.
Haleluya! Mwambie mambo ni sawasawa. Wacha kutenzi mama yangu, wacha kutenzi ndugu yangu. Mungu anaenda kusababisha njia pasipokuwa na njia.
Oh, nashukuru injili ya Second King,
Maana maandiko inaniambia hawa watu wameketi pale kwa muda mrefu, lakini wakati mmoja wakasema wakiwa wote, hatutaendelea kuketi hapa, maana hatuwezi tukakubali kufia mahali tumekaa. Afadhali tuondoke na tuende zetu.
Kuna kusemezana na kuna kusema kwa moyo wako na musemezane ya kwamba sitakufia mahali nilipo.
Biashara yenye nina operate ambaye hainiletei chochote, sitaendelea kuioperate. Kazi ambayo nimeandikwa haina manufaa, sitaendelea na kuifanya. Kuna kusemezana.
Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Yaani kuna hatari inaonekana, maana watakapoondoka mahali wanakula leftover,
Kuna hatari ya kumalizika.
Lakini wacha nikuambie
Mpendwa, hata mahali umeketi, hata kama unaishi na leftover, sauti ya Bwana ikiongea, ondoka na uende. Maana mahali utaenda utapatana na Bwana akusaidie maisha yako.
Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Kama unapenda Yesu sema amen. Kwa chango hiyo hiyo sio ya kutosha.
Sema amen.
Yaani maana yake nimepokea, nimekubali. Wakasemezana. Nashukuru Mungu, maana walipokuwa wanaongea walisemezana, wakaulizana,
Jamani, tukiingia ndani si tutamalizwa na njaa, na tukisema tuende nje si tutamalizwa na njaa. Wakasema afadhali tuende kwa maadui. Walijua ya kwamba kuna Mungu anaweza sababisha adui aliyekamata baraka zako akapata kuziachilia.
Twende.
Yes.
Mkikuyu akauliza Mkamba atũthiĩ kũ? Mkamba akauliza vipi? Haleluya.
Amen.
Tukisema tuingie ndani tutamalizwa.
Yes.
Lakini kuna kitu moja ninapata hapa.
Oh, yes.
Kulikuwa na kasatani revelation
ya kwamba kama hao watu wako ndani ukweli hawajawahi kutusaidia hiyo miaka, hata tunapoingia ndani watatusaidia. Wakasema na kule nje bado hatuwezi tukasaidika, wacha tuende kwa maadui.
Yes. Yes.
Tamalaki.
Maandiko inaniambia saa 6 usiku mipango ikaanza kupangwa, na Biblia inasema at the twilight night,
Majamaa wakachumuka. Ayeyeye. Watu wakiwa wamegonjeka,
Miguu imeoza, mikono imeoza, hawana nguvu za kutembea, lakini wakasema simameni tuondoke na tuende.
Yes.
Wacha nikuambie mpendo, ile hali uko naye, Mungu anaenda kukupatia nguvu ya kusonga vile ulivyo. Patia Bwana Yesu makofi.
Nguvu ambayo hauna ya pesa, mambo makubwa yataenda kutendeka.
Yes. Yes.
Nguvu usio nayo ya mwili, Baba ataenda kusababisha ukapata kusonga.
Yes. Amen.
Amen.
Mupe Bwana Yesu sadaka nzuri ya Mungu. Jamaa wakaamka, na maandiko inasema wakaanza kutembea pole pole.
Yes. Yes.
Jamani, sometimes Mungu anataka tuanzishe kutembea hatua ya kwanza, ndio naye akaingilia hatua ya pili.
Yes.
Wakaanza kutembea polepole. Kumbe jamani, wakati wanatembea polepole, wanatembea na uwepo wa Mungu.
Mungu ako katikati yao wakitembea polepole.
Yes. Oh yes.
Na kwamba Mungu kaeneo ile badilisha ya kwamba utatembea polepole, lakini Mungu akiwa na wewe unaenda kusababisha miripuko
Oh yes. Oh yes. Uh-huh. Amen. Yes.
Amen.
Pole pole, sio haraka haraka. Wakatembea pole pole. Kuna kitu mmoja hapa inanifurahisha, eti ya kwamba wakati wanatembea pole pole, sauti ilikuwa inasikika mpaka kwa kambi ya maadui.
Wanaenda polepole, maadui wanasikiza, maadui wanasikia sauti kubwa, wakasema jamani, tukiendelea na kukaa hapa tutakutwa na maadui watumalize.
Yes. Uh-huh. Yes. Yes.
Wakatoroka kambi zao.
Ndipo ndipo Bwana anaenda kusababisha maisha yako iliyosambaratika inakaa kama useless. Mungu atasababisha kwenye utakaopita
Sauti kwa maadui yako, wakapata kusikia sauti, wakatoke kwa nyumba zao, waachilie baraka zako.
Yes. Yes. Yes.
Watu wakafutwe kazi, ukapate kazi yako.
Oh yes.
Watu wakapiga biashara, ukapate biashara yako.
Amen. Yes.
Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Pole pole, Mungu akiwa nasi, hata kama tunatembea pole pole, sauti ya baraka itaanza kusikika.
Oh yes. Amen.
Mpe Bwana Yesu makofi. Watesi wetu mahali walipo, as long as tunatembea na Mungu,
Mungu ataenda kufungua wao masikio, wakapata kusikia sauti ya migurumo ya vita, wakapata kuchomoka na kuachilia mali yako.
Yes. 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 Oh yes.
Amen. Amen.
Pole pole. They were walking slowly but majestic.
Oh yes.
You can imagine, mgonjwa hawezi akakimbia, so anaenda pole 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 pole.
Yes.
Hakuna sauti hapa inasikika, lakini kule kwa kambi za maadui wanasikia sauti.
Amen. Yes.
Yaani Mungu anaenda kusababisha kwenye unapitia hutasikia sauti, lakini kule kwa maadui zako na watesi wako
Yes.
Wanaenda kusikia sauti ikikimbia, wakapata kuchomoka mbio, waachilie kilicho chao.
Oh yes. Yes. Oh yes.
Mpe Bwana Yesu sadaka nzuri. Pole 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 pole.
Oh yes.
Maandiko inasema walipofika katika kambi la kwanza, nashukuru Mungu, wakatazama hakukuwa mwenyewe.
Yes.
Maandiko inasema wakaangalia, wakaona kasufuria kamewekwa kwa jiko kakichemsha muthokoi.
Yes. Yes.
Mkamba akaambiwa shughulikia muthokoi.
Yes.
Amen. Mm.
Sene nafika
Yes.
akakula pande. Wakaenda ya pili, wakapata mukimwa inachemuka. Mkikuyu wakaitwa wakaambiwa mukimwa ni mwa mshikwi, shughulikia.
Amen.
Wakaenda la tatu, wakapata nyama zinachemuka.
Yes.
Masai akaambiwa shughulikia.
Hata Mluya alikuwa kule.
Yes.
Wakaenda ile ingine, wakapata chakula cha Uluyani kinaitangwa komandu. Haleluya, Waluya na komandu.
Amen.
Komandu ni ile unga ya
Ya nini? Ya wimbi. Utamu.
Ya wimbi.
Utamu. Unakatanga inainuka.
Ya muhogo.
Alafu unaivuta, unaumia kwa hewa. Baki balance inabaki chini. Tulipikiwa siku moja kule Western Kenya. Ilinitatiza kukula maana majamaa naona wanachota. Inakuja hivi unaumia hapo. Na mimi sikuwa na hiyo tactic. So nataka nikate kama ungani. Nikienda kukata inakuja mpaka huku kwa mdomo. Jamaa akaniambia wewe hujui kukula hiki kitu. Yaani kuweka kwa mboga ni shida. Waluhya walikuwa pale.
Amen.
Wakaambiwa komando iko katika Western Kenya, kamata komando.
Amen. Amen.
Aya.
Yes.
Jamaa waliposhiba, maandiko inasema wakaanza kutafuta manguo, wakatazama wakaona masuti zimewachwa pale pamoja na matai na viatu za sharpshooter.
Yep. Yes. Mm-hmm. Amen.
Jamaa wakachukua makoti na matai wakafunga, wakakaa kama maofisi wa KRA.
Mm-hmm. Amen.
Yaani wameng'ara kung'ara, watu wa benki.
Amen.
Wakasema tumekula, tumeshiba, sasa tumekosa pesa.
Yes.
Nashukuru Mungu maana wakati Jehova anaanza kufungua miujiza, akifungua muujiza wa nguo, afungua muujiza wa kazi, hata wa pesa.
Yes.
Ai, Mungu ni Mungu.
Yes.
Ngai ni Ngai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakatazama, wakasema tumepaa vizuri, tuko na tai, tumeshiba, sasa tunataka pesa.
Yes. Yes.
Maandiko inasema wakaingia kwa nyumba ya kwanza, wakapata noti zimepangwa, wakachukua magunia, wakapakia kwa magunia, kila mtu gunia ikajaa.
Amen.
Pesa za kutosha, wanaweza kula miaka 5.
Yes.
Wakasema sasa tumeshiba.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wacha nikwambie mpendwa, waliokuchekelea kwa sababu ya kukula leftover.
Yes.
Wakati wao watapika, wataona vile Mungu atakutendea, madharau yao ikapika mwisho, kicheko chao kikapika mwisho, wao ikabadilishwa kule leftover.
Amen.
Jamaa wakaweka pesa kwa mgongo, wakasema tukikosa kwenda kushuhudia waadui wetu tunakosea.
Yes. Yes.
Let us go back to our gate.
Yes.
Pale tumeketi, hapo ndio tunapata.
Amen. Oh yes.
Yaani Mungu akikuondoa wakati wa kukula leftover ukiisha, lazima upitie kwa wale ambao walikuwa wanakutazama ukiwa na shida, wakakuona vile Mungu amekutendea, wakapata kuinua Mungu wako, maana walikuwa wanafikiria hawa majamaa watakufia hapo.
Mm-hmm.
Mungu hawezi akakubali ukufie mahali ulipo.
Yes.
Lazima akatende jambo baada ya wewe kuchukua hatua ya imani.
Amen.
Patia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Wakati wanarudi, maandiko inasema wako na pesa, wako na nguo, wameshiba.
Yes.
Walikuwa wanatembea polepole, slowly, majestically.
Amen.
Yaani mtu ako na pesa huwa hakai wa kawaida.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona mpaka jamaa akibarikiwa vizuri hata kuongea kwa simu hubadilika. Sio kama vile saa hii wewe ukipigiwa simu, hata simu haujaangalia ni ya nani, ushatoa kwa mfuko, karibu unarua mfuko unaanza hey, hata uangalie ni nani. Yaani badala uangalie, alafu upige akili kama nitamjibu ama niachane na yeye. Wewe hata karibu ukate suruali ukitoa simu. Na nitayukaka yeye unasema nini? Unaweza hata tusiwa mpaka ukasirike na unakuja kanisani. Haleluya.
Amen.
Mtu amebarikiwa anatoa simu pole pole. Unaangalia, unafikiria ni mjibu ama nikatae. Simu ni yako, sio yake.
Amen.
Unaweza fanya chochote.
Amen.
Alafu sasa unaleta kwa masikio unamwambia halo. Halo. Sio hey! Dakika 5 hata kabla mtu hajasikiza kile unamwambia ushaongea 100 words. Mpaka anachanganyikiwa utaanza wapi. Haleluya.
Amen.
Unajua pole pole unaongea pole pole kama.
Jamaa, naomba Mungu atufikishe hiyo kiwango.
Hallelujah.
Isikuwe hiyo kiwango ya kusikianga ni kama kasimu kamelia unaitiwa kibarua. Unaanza kubabaika ni kama kibarua. Nini wewe hivi? Hata hujasikiza mara ya pili unauliza kibarua iko pande gani na hata haongei kuhusu kibarua. Haleluya.
Amen.
Naomba Mungu atusaidie.
Amen.
Tupige kiwango cha kuishi kama wandosi.
Amen.
Yaani unaingia polepole, hata unaweza mwambia, "Can you call me after one minute?"
Yes. Mm-hmm.
One hour na unazima simu.
Hallelujah.
Unazima simu.
Amen.
Alafu akipiga baada ya masaa moja unamwambia ngoja kidogo, just give one minute. I'll call you back. Akikuitia kama ni kazi unamwambia sema kazi sipatikani leo, can you please book me on Monday? Haleluya. Iko pande gani?
Nakuja saa hii.
Nakuja saa hii na hata huna fare. Na huna fare hata ya kwenda pale. Mungu atusaidie.
Amen.
Tutoke kwa hiyo utukufu wa Haleluya.
Amen. Amen.
Hawa jamaa walisaidiwa na Mungu, wakapata pesa, wakapata nguo, wakapata kupona.
Amen. Mm. Amen.
Maana wewe ukabarikiwa na Mungu na chakula, nguo na pesa na ukose kupona.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Hata moyo unapona wenyewe.
Amen. Hallelujah.
Ndio Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata moyo unasikianga sauti ya pesa unapona.
Yes. Mm-hmm. Amen.
Jamaa amepona.
Mm-hmm.
Sasa wakitembea polepole, wao hawana haraka, wanaulizana, wao unakumbuka ile mashida tulikuwa nazo?
Mm-hmm.
Unakumbuka tukirushiwa mifupa?
Yes.
Unakumbuka wakiwa wametufunga vitu kwa miguu?
Mm.
Sasa ndio hawa tumevaa suti, manguo zao tumewacha kule, vitu zao tumewacha kule, mashida tumewacha kule, wanaenda polepole.
Amen. Mm. Yes.
Maandiko inasema wakati gatekeeper aliwaona wakikuja, akafikiria ni watosha ushuru.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Kumbe jamani, kuna time Mungu anakubadilishanga mpaka waliyekujua asikuelewe.
Amen. Amen.
Kuna staili Mungu anaweza kukuinua mpaka marafiki uliotembea na wao wakati wa shida wakutoroke.
Yes. Yes.
Na hiyo ndio baraka tunaomba Mungu atuinue kiwango hicho.
Amen.
At least wakaona jamaa wanakuja in a certain way. Jamaa mmoja anauliza, wale sio wenye walikuwa, yaani hawaelewi, wanakaa kama.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Naomba Mungu kiwango cha
akatuweke
Yes.
kureflect maisha yaliyokuwa, lakini sio hatufanani.
Mm-hmm.
Yaani tukainuliwe kiwango kingine.
Amen.
Maandiko inasema wakasema wanakaa kama wale walikuwa. Haiyeyeyeye. Maandiko inasema wakawangojea, walipopika wakapaza sauti yao wakisema, enendeni mkapate kukula leftover. Sisi wakati wa kukaa kwa lango na kukula leftover umefika mwisho. Sasa nyinyi endeni mkakule mabakio tumebakisha kwa Washami.
Oh yes.
Breaking news kwa TV ya kwamba wale wanne walikuwa na ugonjwa wa ukoma wamekaa kwa lango, maisha yao imebadilika.
Yes.
Hivyo ndivyo Baba anaenda kubadilisha maisha yako. Haleluya. Sasa itakuwa historia.
Amen. Yes.
Ĩvinda ndiyo
Patia Bwana Yesu makofi. Hai, napenda Mungu.
Kumbe Mungu anaweza kutoa.
I love the way God works. Anaweza kukutoa pale ambao umetupwa na umedharauliwa.
Nikikumbuka hiyo injili nakumbuka injili ya Joseph wakati alitolewa mahali alitupwa kwa shimo, na Biblia inasema Jehova akamfanya kuwa mfalme.
Amen.
Mungu anaweza kutoa pale maadui watesi wako, wanasema utakaa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wanasema utakaa pale mpaka ukufie tu. Na wewe pia chukua hatua ya imani, sema I am not going to sit here.
Oh, rise and go. Saa zile hawajui, inuka na utembee mahali utakapokanyanga,
Baba atakubariki.
Amen. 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 Yes.
Hata kama hutatembea physically, tembea spiritually.
Amen.
Yaani kamata maombi, tembea saa 7 wakiwa wamelala, tembea asubuhi wakiwa wameamuka, tembea saa 4 wakiwa wameamuka, mpaka baadaye jambo ikatendeka, waseme kwani huyu anaabudu Mungu gani?
Yes. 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 Yes.
Umewakamatia maombi mpaka mbingu likakubali.
Yes. Amen.
Mungu Bwana Yesu makofi mazuri. Hebu uliza jirani yako, wewe unafeel hii mambo bwana? Mwambie hii mambo unaona iko sawa?
Yes.
Hai hai hai. Mwambie wacha kwa bwana. Hata kama umebakia school fees utalipa. Don't you worry.
Amen.
Hallelujah.
Don't you worry.
Hata kama kambalance kamebaki, don't you worry.
Huo umepewa resignation letter, don't you worry. Biashara yako umefunga, don't you worry. Hata kama vita unalala na stool, don't you worry.
Oh yes.
Atatembeza sturu zake, lakini siku moja atakusalimia kwa heshima, kuita my sweetheart and become watermelon, carrots and whatever.
Oh yes. Amen. Amen.
Mungu ni nani?
Yes.
Kama Baba ameamua kutembea na wewe, watesi wako ni akina nani wasuie kutoka mahali wameketi kwa baraka zako?
Yes.
Mungu ataenda kusababisha milipuko mpaka wakapate kujua kuna Mungu ashie.
Yes. Amen.
Tunaweza simama na miguu yetu miwili tukaambie Bwana asante. We just simama tu. Oh Jesus. As we are worshiping Lord, just lift your hand. Ambia Bwana tu akutendee kile unachotaka. Just worship. Ambia Bwana tu chukua hatua ya imani. Step of faith. Oh Jesus.
Yesu akiponya tu wauliza umeamini. Whatever you are passing through today, just believe. The result will be great. Just believe upon the Lord. Yesu ataenda kukutembelea in a special way. Oh, can we believe God? Let us all lift our hands as we close with a word of prayer. Father, thank you because of this wonderful service. Thank you because of these blessings. Thank you because of your word which has really touched our hearts today.
Yes, Lord.
How we pray today, our Master and our God,
Yes, Lord.
that what you have spoken unto our lives, God, is going to be fulfilled.
Yes, Lord. Yes.
As from tomorrow, dear Lord, your sons and daughters are going to experience great operation, great blessings.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Baraka zitanyesha kwao kama mvua, milango itafunguka ya pesa, manguo na chakula.
Yes, Lord. Yes. Yes, Lord.
Baba, hakuna nyumba itakosa baraka, kwa sababu Mungu kupitia imani tulio nao sasa inaenda kutenda kazi.
Yes. Yes, Lord. Yes.
Naomba Baba wa mbinguni, Mfalme Yesu, kama vile Yesu uliyotendea hao wagonjwa wa ukoma, hata sasa Mungu walio hapa, Jehova ukawakumbuke, watendee milipuko mpaka Mungu wa mbinguni wakalishukuru jina lako.
Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord.
Asante ni kwa ajili Baba, kupitia neno lako maadui wataenda kuachilia kila baraka walizokamatia za watoto wako.
Yes.
Bwana, utajenga upya njia zao kila mahali watakapopitia.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Jehova, testimony zitawafuata.
Yes. Yes, Lord.
Asante Yesu, asante Mfalme.
Yes, Lord.
Pokea sifa na katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. I feel the Spirit of the Lord telling me kuna watu wanaenda kubarikiwa kiwango kingine.
Amen.
There is people who are going to be lifted to another level.
Amen.
Yaani itakuwa testimony.
Amen.
Mimi nimeona Mungu.
Amen.
Itakuwa mtu akishuhudia akisema nimekuja kanisani kutangaza nimeona Mungu.
Amen.
Amen. I feel the Spirit. There is people who say like those four lepers. Watasema ulituchekelea but sasa just go back. Mwende muone chenye tumebakisha. May the Lord bless you. Now we want to offer the offering. Service cannot be complete unless we finalize it by offering. Somebody give me my phone. Tutoe sadaka tumalize